Kesha la asubuhi, Mei 12. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema yako nyingi maishani mwetu. Tunasema asante kwa sababu unatupenda na kutujali. Jina lako litukuzwe. Upendo wako uendelee kudhihirika maishani mwetu, nasi tuwapende ndugu na jamaa zetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema baraka kwa mtu mnyenyekevu. Imejengeka katika kitabu cha Mathayo 18 aya 2 na ya 3. Neno la Mungu linasema, na Yesu akaita mtoto mmoja, akamweka katikati yao akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mwenye dhambi asiyejiweza analazimika kumng'ang'ania Yesu Kristo kuwa tumaini lake pekee. Akimwachilia tu kwa muda kitambo, anaiweka nafsi yake na nafsi za wengine hatarini. Ni kwa kuishi imani iliyo hai tu ndipo tunakuwa salama. Lakini kutendwa kwa dhambi yoyote inayojulikana, kupuuza kazi zinazojulikana nyumbani au nje ya nchi, kutaharibu imani na kuitenga nafsi kutoka kwa Mungu. Hakuna kitu kilichochukizwa zaidi kwa Mungu kuliko roho ya kujitosheleza nafsi. Katika maisha ya Petro kuna somo la kuhuzunisha ambalo linapaswa kuwa onyo kwa wote wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo Yesu. Mwokozi alikuwa amemwonya kwa uaminifu juu ya hatari iliyokuwa inakuja, lakini kwa kujiamini na kimbelembele alisisitiza uaminifu wake wa kudumu na bidii na kujitangaza kuwa tayari kumfuata Bwana wake hadi gerezani na katika kifo. Jaribio lilikuja kwa Petro wakati dhoruba ilipopiga wanafunzi kwa kufedheheshwa na kiongozi wao. Maneno ya kuhuzunisha yaliyoandikwa na kalamu iliyovuviwa, ndipo wanafunzi wote wakamwacha, wakakimbia. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na ile aya 56. Naye Petro aliye mahiri, mwenye bidii na mwenye kujiamini, alimkana Bwana wake kwa kurudia rudia. Baadaye alitubu kwa uchungu, lakini mfano huu unapaswa kuwaonya wote kujihadhari na kujiamini na kujiona kuwa waadilifu. Watu wanaojinyenyekeza wenyewe kama vile watoto wadogo ndio watu ambao watakuwa wakifanywa kuwa waadilifu na Mungu. Bwana hategemei talanta za mtu yeyote, kwa maana yeye ni chanzo cha karama zote kamilifu. Mtu aliye mnyenyekevu sana, ikiwa anampenda na kumcha Mungu, anakuwa ndiye mwenye vipawa vya mbinguni. Bwana atamtumia mtu huyo kwa sababu hajitahidi ili kufanya kazi peke yake kulingana na viwango vyake mwenyewe. Anafanya kazi kwa hofu na kutetemeka, asije akaharibu muundo. Maisha yake ni kielelezo cha maisha ya Kristo. Ni lazima daima kuthamini upole na unyenyekevu ikiwa tunataka kuwa na hofu ya Kristo. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 12 na mada inasema baraka kwa mtu mnyenyekevu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.